Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 21 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ludoviko wa Ufaransa Mfalme. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya 9 hadi aya ya 13. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 27 hadi aya ya 32. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya 27 hadi aya ya 32. Yesu alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuondoa ufarisayo na uandishi ndani mwetu. Tukiongozwa na wazo kuu la kuondoa ufarisayo ndani ya maisha yetu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo bado akiwa mkali kwa waandishi na Mafarisayo wanafiki, na analalamika kwa kusema ole juu ya Mafarisayo na waandishi kwa sababu ya hali yao ya unafiki. Yaani wao, mpenzi msikilizaji, walikuwa wamewabebesha watu mizigo ya sheria na mambo ya nje. Yaani waliwatesa watu na kuwadhulumu manabii waliokuwa wajumbe wa Mungu, na hata kuwauawa na kukataa kusikiliza sauti ya Mungu iliyokuwa ndani ya hao manabii. Kumbe mpenzi msikilizaji, Yesu anawaambia waandishi na Mafarisayo kwamba wamefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, yanayoonekana nje ni mazuri sana, lakini ndani yamejaa uozo, mifupa na kunuka. Kumbe mpenzi msikilizaji, Mafarisayo na waandishi wao walionekana ni watu wenye haki mbele za watu, walionekana ni watu wasiokuwa na madoa, yaani watu ambao hawakuwa wanastahili. Wao walionekana ni watu ambao wanastahili, lakini hawakuweza kukutana na mwenye haki ambaye ni Yesu mwenyewe. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa kujiuliza, je, tunafanana na waandishi na Mafarisayo? Yaani Ukristo wetu kwa nje umepambwa vizuri, tunang'ara vizuri, lakini ndani ya mioyo yetu umejaa uozo, ndani ya mioyo yetu kumejaa dhambi, kumejaa ufisadi, kumejaa uzinzi, kumejaa vitu ambavyo kwa mtu kutuona ndani inakuwa ni ngumu. Kumbe tunaalikwa sasa kukutana na Yesu mwenye haki. Tusiwe kama Mafarisayo na waandishi ambao wanakutana na Yesu lakini bado wanashindwa kumwelewa. Mimi na wewe tumuelewe Yesu kupitia sakramenti ya kitubio. Twende tukatubu dhambi zetu, twende tukaongee, tupeleke uozo wetu uliomo ndani ya makaburi, tupeleke kuchakaa kwetu, Ili Yesu atufanye upya, ili Ukristo wetu wa nje uendane na Ukristo wetu wa ndani, yaani ndani ya mioyo yetu. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Ludoviko wa Ufaransa mfalme, yeye aliyekuwa tayari kuwa mwaminifu mbele ya Mungu na mbele ya roho yake mwenyewe, akafa akiwa anamtumikia Mungu licha yeye kuwa mfalme. Alifunga kila siku Ijumaa na siku za Majilio, lakini kila Jumamosi aliwakusanya maskini na kula nao mezani. Yaani Ludoviko wa Ufaransa mfalme, maisha yake ya nje, Ukristo wake wa nje uliendana na Ukristo wa ndani uliomo ndani moyo wake. Kumbe yeye alitoa uozo, alitoa mifupa iliyomo ndani ya moyo wake na akapaka chokaa iliyojaa manukato mazuri iliyokuwa imepambwa vizuri nje na ndani ya moyo wake. Atuombee basi mimi na wewe, Ukristo wetu usiwe tu ni wa nje uliopakwa chokaa, bali Ukristo wetu uwe ni Ukristo wa ndani uliopendeza na nje uliopendeza. Hivyo vinawezekana tu kwa kuondoa ufarisayo na uandishi uliomo ndani ya maisha yetu ya Ukristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.